Mi naitwa Leonard Fweja, ni mkazi wa Dar es Salaam, lakini nina kiwanja Kibaha, kwa hiyo ndo nilikuwa nafuatilia hati yangu hapa. Actually nimekuja leo, kwa hiyo nilivyokuja leo baada ya kutoa zile details zangu, kwa hiyo wakacheck kwenye system, kwa hiyo wakanambia bahati mbaya kwa sababu sio electronic nani hati iko wizarani. Kwa hiyo nashukuru kwa juhudi walizozifanya, wakawa wamemtuma kijana kwenda wizarani kuchukua hati. Kwa hiyo na sasa hivi ndo nimeshakabidhiwa tayari hati yangu. Sio mkoa wa Pwani kama nilivyosema, kiwanja kiko mkoa wa Pwani, lakini mi niko Dar es Salaam. Kama nilivyoeleza, siwezi nikafanya nani estimation nzuri sana kwa muda niliokaa hapa, kwa sababu kulikuwa na ule muda wa kusubiri wakati process za kwenda kuchukua ile hati mjini Dar es Salaam zilikuwa zinafanyika. Generally mimi nimeridhika kwa kweli, kwa sababu nilivyokuja sikuchukua hata dakika 10, nikawa nimepata response na status ya hati yangu, na baada ya hapo ndo nilikuwa nimepata hiyo ahadi ya kwenda kuchukuliwa ile hati kule makao makuu. Na baada ya kufika tu ndo hapa saa hizi mmenikuta nakabidhiwa hiyo hati. Kwa kweli mimi nadhani ni fursa nzuri, kwa sababu kwa hapa naona huduma inaenda haraka zaidi, inawezekana hata kuliko kule ofisini.
Mimi naitwa Justina Martin, niko katika ofisi ya msajili wa hati. Asante, nashukuru. Kwa kweli hakuna changamoto yoyote. Kwa zile hati ambazo tunakuwa tunafuata ofisini inabidi wanasubiri, lakini pia hawachukui muda mrefu. Hati zao zinakuwa zimepatikana, kama huyu mzee alivyochukua hiyo hati yake hapa, alikuja so amekaa kama lisali moja. Kwa kweli watu wameitikia, watu wanakuja kwa wingi, kila siku wanazidi kuongezeka, na tunaendelea kuambia wale wote ambao wamepata meseji za miamala yao imekamilika waendelee kuja kuchukua hati zao, tupo kuwahudumia. Mimi napenda kuwaambia wale wote ambao wako nyumbani wafike katika banda letu la Wizara ya Ardhi. Tunatoa huduma ya hati. Kama mtu eneo lako limeshapimwa na umeshaanza prosesi za kulipia, njoo, huduma hiyo inapatikana. Kwa hiyo nisingependa watu wakose. Kama mtu una vigezo vyote na kushauri uje upate hati yako. Tunatoa huduma nyingi, sio hati, pia tunatoa kwa mfano kama tunasajili nyaraka, kama mtu ana shida ya majina anakuja hapa, tunapokea nyaraka zake, akizileta leo anakuja kuchukua aidha baadaye au kesho. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda kuwashauri watu waje, kwa sababu hii ni kama ofa inapatikana hapa Sabasaba. Wale ambao wana shida hiyo ya majina wanatakiwa waende kwa mwanasheria. Ukienda kwa mwanasheria anakuandalia nyaraka inaitwa deed poll. Unatakiwa uandaliwe ziwe tatu na zote ziandaliwe kwenye legal paper. Unabandika passport size zako katika kila hiyo nyaraka, unaweka na viambatanisho. Ukishakuwa navyo hivyo, unafika hapa kwetu, kuna fomu tutakupatia, utajaza. Ukimaliza kujaza, tunakupatia control number, inalipwa shilingi 32,000 hiyo huduma. Kwa hiyo tutakupatia control number, utaenda utalipa benki. Ukimaliza kulipa utarudisha hapa fomu na hizo nyaraka zako. Baada ya siku moja au baada ya muda mchache unaitwa kuja kuchukua nyaraka yako.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawatangazia jumuiya ya wafanyabiashara zoezi la usajili kwa ajili ya ushiriki wa maonesho 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba 2021 linaendelea. Katika maonesho haya kutakuwa na kliniki ya biashara, mikutano ya biashara B2B katika sekta zote na eneo maalum litakalotumiwa na wadau wa kilimo. Pia kutakuwa na mtaa wa madini utakaowashirikisha wadau wote wa sekta ya madini pamoja na mtaa wa viwanda vidogo vidogo na mtaa wa wajasiriamali na machinga. Maonesho haya yataanza rasmi tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai 2021 katika uwanja wa maonesho Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa kujisajili kwa kupakua fomu kwenye tovuti www.tantrade.go.tz au tembelea ofisi za TanTrade zilizopo kwenye uwanja wa maonesho wa Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Dodoma, ofisi zipo mtaa wa CBE, jengo la Kilimo. Zanzibar, ofisi zipo mtaa wa Malindi, jengo la idara ya biashara.